Kama tunavyoelewa, nchi yetu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tunaendelea na shughuli zetu za kijamii, za kiuchumi na shughuli nyingine zote kwa salama na amani. Hii ndio jambo kubwa sana duniani ambalo kila mmoja kwenye nchi yoyote duniani angependa kuwe na hali ya usalama na amani. Tumeona ndugu zangu, jirani zetu tu hapo, wenzetu wa Sudan, ambavyo wanapata shida na wanavyokosa amani, watoto, kina mama, wazee wako kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo niombe ndugu zangu Waislamu na ndugu wananchi kwa ujumla, tuendeleze suala zima la kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Hili ndugu zangu Waislamu ni wajibu wa kila mmoja. Wako wanaodhani kwamba amani inatunzwa na wale vyombo vya ulinzi tu, lakini kila mmoja ana nafasi ya kulifanya hili kwa maendeleo ya nchi yetu. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo inapata maendeleo pahala ambapo hapana amani. Hata wewe ukisikia tu nchi hii leo haina amani, hata kama ulikuwa na ratiba ya kwenda kwa tembezi tu, utavunja safari. Maana kwanza unaangalia usalama wako. Furaha ya matembezi haitakuwepo kwa sababu unakokwenda huna uhakika wa usalama wako. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, wazee wetu, vijana na watoto wetu ambao wanakulia, hili jambo wazazi twende tukalieleze kwa vijana wetu kwa umakini mkubwa, waelewe umuhimu wa amani yetu ndani ya nchi yetu. Ukiona wanakuja watu kuwekeza, jambo la kwanza wanaangalia usalama wao. Hakuna mtu atakayekwenda kuweka fedha zake pahala ambapo hakuna amani. Kwa hiyo hili wazee wangu niwaombe sana, kila aina ya ushirikiano na kila wajibu wetu katika maeneo yetu, twende tukalisimamie hili na tutoe ushirikiano kwa serikali kuhakikisha tunaendelea kuishi kwa amani. Sisi alhamdulillah tumeshapata, wako miaka 40, wako 50, wako 70, wako 80, lakini kuna wenetu kule na vijana wetu bado ana miaka 5. Haijalishi, anaweza kuwa na 5 na Mwenyezi Mungu akamhitaji, hilo ni jambo jingine. Lakini tuwaachie wakue wakiona nchi yao ikiwa ina mafanikio, na basi na wao waendelee kufurahia matunda ya nchi yao, yale mazuri ambayo wazee wetu mmeyafanya kuikomboa nchi hii. Na mimi nitaendelea kufarijika sana kwamba ajenda hii, kila vikao vyetu hata vya kawaida, hata kule kwenye vikao vyetu vya kahawa, tunaambizana jambo hili ili tuhakikishe sote tunakuwa wazalendo wa kulinda nchi yetu. Nchi yoyote inalindwa na wananchi wenyewe. Uzalendo katika kutunza nchi yako ni ibada.